Haya, mje vipenzi vyangu, mje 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 jamani eh. Na Hidaya, upepo wa Hidaya kwetu huku naona kama ndo umekuwa serious sana kuliko kwenu. Upepo wa Hidaya unavuma hatari, unavuma kila upande. Ah, jamani, ah, hatari. Bora salama. Haya jamani, huyu leo nimemleta Juma. Juma bwana, mi siachi kukusema. Juma wewe, mimi siachi kukuambia. Juma wewe, mimi sitoacha kuongea kwa ajili yako kiatindinganya. Upo Juma, kama unavyoongelea wenzio, tena unaongelea mama, povu linakutoka kala sabuni ya Omo au Elio. Unapoanza kuongelea mama, hujai la mwazini wala mnadiswala, unaongea mpaka unaongea tena. Ah, Juma kwa kweli kiboko. Sasa kama wewe unaongea naye lazima uongelewe. Siku zote anayeua kwa upanga naye anauliwa kwa upanga. Basi bwana, hii ilikuwa show, Rayvanny alikuwa anafanya show huko nanilio. Sasa Juma bwana, huyu Juma dada, si ndo akaanza kulimwaga uno? Akapanda stejini tena baada ya kuona ukumbini hapo kwenye show kuna madanga ya kutosha, kuna madanga kama yote. Hapo ukumbini kwenye show mama, kulikuwa na watu wenye hela hatari. Watu washachimba madini yao huko, watu washauza migodi yao huko, watu wana hela, wana hela haifai mama. Aka Juma akaona kwani yaani nipitwe mie, naanzaje kupitwa? Kwa mfano yaani napitwa pitwa vipi? Si ndo akapanda stage ni ili afanyeje? Aende akananiliu mama, akalimwage uno uno, kajisemea Harmonize uno. Mama akalimwaga uno hatari. Mama alimwaga uno, mimi na wewe siwezi. Mupo. Alimwaga uno, mimi mtoto wa kike siwezi. Mama alimwaga uno hatari mama. Make mkongomani si mkongomani sawa. Angekuwa mkongomani tungesema yuko wakongomani ndo kawaida yao, miziki kawaida yao. Haya, na wewe sio mkongomani, Mzalamu wa Msanga. Ila usema nini? Wewe sio mkongomani, Mzalamu wa Msanga, kulimwaga uno hilo vipi? Alafu licha ya hivyo wewe tunakujua wewe ni Juma dada, Ndo kama hivyo. Mambo ndo kama haya yanaendelea mtandaoni. Unaambiwa bwana iko hivi, akuseme mtu mmoja tu, akwambie fulani una kichogo. Ah, utachukulia poa, hizi ni mtu mmoja. Lakini haiwezekani mtu mmoja kusema una kichogo, mwingine kusema una kichogo, watu karibia wangapi? Wote wanaenda una kichogo, una kichogo, basi ujijue una kichogo kweli. Yaani iko hivyo. Kawaida mtu anakuwa anakusema mmoja, lakini hawawezi kusema watu wote. Sasa huyu stories zilizoenea kote huko mitandaoni, wapi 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 kote huko, inafahamika kwamba huyu bro amerefti, kasha lefti muda mrefu. Kwa ndo hivyo, kwa haiwezekani katika kwa afu mtu akishakuwa amelefti anakuwaga hana aibu tena, kuna mishipa fulani hivi ya aibu inakuwa imekatika. Yaani Mungu bwana, Mungu fundi namna anavyoumba watu. Yaani ukisha left ukitoka tu ukiwa upande wa wanawake, unakuwa ile mishipa fulani ya aibu imekatika. Unakuwa ni kufanya jambo lolote sehemu yoyote wakati wowote, wewe kwako it's okay, ni sawa tu. Yaani kwako unaona ni sawa. Kwa hiyo ndo huyu kaka yetu anaweza kufanya jambo lolote wakati wowote sehemu yoyote, haijalishi liwe la kike liwe la kiume. Yaani hilo jambo yanafanya anajiachia kama unavyomuona hapo, alikuwa anamwaga nyonga anaachia. Sasa hata kama sawa watu wanavyosema umeleft wanakusingizia, basi na wewe jaribu kujicontrol baadhi ya mambo yako. Na ndio maana kipindi fulani Mange alivujisha zile message zao walizokuwa wanachati kuna kina Maimartha, kina Kwisa, Mzee Mkavu walikuwa wanachati huko. Mange akavujisha zile message zao, yani Juma ndo anajiachia anakuambia yani hapa niko na bwana wangu, sijui mvua, sijui nimeblock watu wote, sijui ni nini. Zile message Mange alipostigi kabla akaunti yake haijafanyaje, haijafungiwa. Yani ni hatari. Mtoto wa kiume anaongea anajiachia, yani kajisahau kama yeye naye ni wa kike, ni wa kiume, anaongea kama wa kike, anajiachia. Mtoto wa kiume unasema uko na bwana wako kweli? Vinahusiana nini na usu? Basi bwana, unaambiwa hapo, nakwambia akawa katika habari ya pati mwenyewe anaona la, yuko na shoga yake Wema Sepetu, maana Wema Sepetu ndo shoga yake popote alipo na yeye yupo, atakapokuwepo Juma na yeye Wema yupo. Kwa hapo nakwambia anajiachia, anaona la, anamwaga nyonga. Sasa hii video ikazua maneno, afu alipokuwa sio mzima na yeye akaiposti kwake kwenye akaunti yake. Kwa hiyo ikazua maneno kwa mashabiki waliomtukana, wamemtukana, walomwambia wewe shoga, wamemwambia, walomwambia unamdhalilisha Babako na mamako wamwambia, wala waambia unamzalilisha ukoo wako wamwambia, make mtoto wa kiume hatari, unajiachia, unakatika, ujari, I don't care, yani unaona sawa. Kweli jamani, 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 kaka zetu wanazidi kuisha jamani. Jamani, kaka zetu wanazidi kuisha, wana lefti kila siku jamani, eh? Basi sawa, ushaamua kulefti, basi lefti ile kimtindo fulani, yani sio ujionyeshe, ujiweke na niliu kwamba ndo kila mtu ajue. Jamani, jamani, muogopeni Mungu jamani, eh? Dunia hii imeisha jamani, muogopeni Mungu tena muogopeni sana, dunia hii imeisha. Yaani mtu tena nakwambia unajiachia haifai, unajimwaga haifai, unajitandaza haifai, unajikuta wewe ndo wewe. Ni mtihani kwa kweli. Basi ndo hivyo, nikasema na mimi nichukue hii video niwaletee. Siwezi kukaa nayo peke yangu. Kwanza mimi nilivyoumbwa mnanijua kukaa na kitu moyoni siwezi. Nikikipata huko lazima nishare na nyie, niwaletee tu discuss ya viumbe wazito wasobebeka, viumbe wasokuwa na shukrani na Mungu wao na muumba wao. Maana mtu kama umeumbwa umekuja duniani unatakiwa umshukuru yule Mwenyezi Mungu ambaye amekuumba akakuleta duniani hivyo hivyo ulivyo, lakini wao hawana shukrani, wanaamua kujibadilisha, wenye kuleft wana left, wenye kufanya surgery wanakufia kwenye masajali, ndio wao tunawaona. Basi all in all, ili mradi tu mambo ndo yanaenda hivyo. Kwa bwana kaka yenu huyo nimewaletea mumuone anavyomwaga nyonga, anavyolimwaga uno, mama mauno feni, mauno ya paka chongo, mauno hatari, mama hatari, eh? Ah, kaka Juma wewe unauoga wewe? Uogopi wewe? Umuogopi Mungu wewe? Ai. Mwenyezi Mungu atunusuru sie na vizazi vyetu, maana ni hatari, hatari, hatari. Ah.